Hatua ya kwanza kwenye kuandaa bustani ya mfuko, mkulima anatakiwa achukue mbolea achanganye na udongo. Kisha baada ya kuchanganya na udongo, anatakiwa kuchukua udongo ule uliochanganywa na mbolea, kisha aujaze kwenye ule mfuko. Unapofikia robo ya ule mfuko, basi anatakiwa kuweka bomba la inchi 3 au mti ambao una upana kuanzia inchi 3 hadi 4. Baada ya hapo, basi anaendelea kujaza udongo katika ule mfuko mpaka unapofikia level ya juu kabisa, kwa maana ya kujaza ule mfuko. Kisha pale katikati ambapo kuna bomba au mti, unatengeneza shimo ambalo au tundu ambalo tunaweka kokoto pale. Zile kokoto zinatumika kwa ajili ya kufanya urahisishaji wa umwagiliaji wa ule mfuko ili uweze kuloa vizuri, lakini pia zile mboga ziweze kupata maji ya kutosha. Baada ya hapo basi, mkulima hatua inayofuata anatakiwa kuhakikisha kwamba amemwagilia ule mfuko, ile bustani yake ya mfuko, na kisha ahakikishe imeloa vizuri kabisa. Baada ya kuloa basi mkulima anashauriwa kupanda mboga kulingana na nafasi ya mboga husika. Kwa mfano kwa Chinese tunatumia nafasi ya sentimita 15 hadi 20. Kisha baada ya kupanda kwenye mfuko wetu, mkulima analazimika kufunika ule mfuko sehemu ya juu kwa matandazo kwa ajili ya kuweza kuruhusu au kuweza kupunguza matumizi ya maji katika ule bustani yake ya mfuko. Kwa nini sasa kwa nini bustani ya mfuko? Kwa nini tunashawishi wakulima wetu watumie bustani za mfuko? Kwanza kabisa tunatamani mkulima ambaye tumemfundisha bustani ya mfuko aweze kupata mboga mboga za kilimo hai kutoka kwenye ile eneo la nyumbani kwake, ili kuweza kukwepa zile changamoto za kununua mboga sokoni ambazo zinakuwa na changamoto ya uzalishaji kwa kutumia mfumo wa madawa ya kemikali. Hivyo basi anapata faida ya kupata mboga za kilimo hai ambazo zinakuwa ni salama kwa afya yake, lakini pia ana uwezo wa kutunza mazingira kwa kupitia kutumia zile mbolea za asili pamoja na madawa ya asili katika kuzalisha mboga mboga pale. Faida nyingine ambayo anapata mkulima huyu ni matumizi madogo ya maji, kwa maana ya kwamba bustani hii ya mfuko baada ya kutengeneza, mkulima anaweza akatumwagilia mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki kulingana na kiasi cha upotevu wa maji katika ile bustani yake ya mfuko. Lakini vile vile faida nyingine ambayo mkulima anapata ni kwamba kwa mkulima ambaye hana eneo la kutosha, labda ni mpangaji au ardhi yake haina kina cha kutosha cha udongo ambacho kinaweza kumsababisha au kinaweza kumfanya atumie matuta mengine kuzalisha mboga, basi kupitia bustani ya mfuko anaweza akazalisha mboga mboga katika eneo dogo, lakini pia akapata mboga za kutosha, lakini pia akaweza kulisha familia yake na kuleta afya bora kwenye familia yake kwa matumizi ya mboga ambazo hazina madhara kwenye afya yake.